Ni mwendelezo wa maandalizi kuelekea mzunguko wa pili wa mashindano msimu wa 2024-2025 katika kambi maalum ambayo tumeiweka Singida Black Stars katika jiji la Arusha. Leo tulikuwa na mchezo wa kirafiki ambapo timu yetu ilishuka dimbani dhidi ya timu ya TMAFC inayoshiriki ligi ya Championship ambayo pia makazi yake ni hapa jijini Arusha. Mchezo ulichezwa majira ya saa 10 jioni na hakika ulikuwa ni mchezo wa ushindani kidogo, ukizingatia TMA ni miongoni mwa timu ambazo zinapambana kupanda daraja msimu ujao, ipo katika nafasi nzuri kwenye ligi ya Championship na ni timu ambayo imekusanya wachezaji wenye uwezo mzuri. Kwa hiyo ilikuwa ni kipimo cha kiufundi kwa kocha wetu Hamdi Miloud pamoja na benchi lake la ufundi katika kujaribu yale ambayo wamekuwa wakiyafundisha uwanja wa mazoezi kipindi chote ambacho timu iko hapa jijini Arusha. Mchezo ulikuwa wavuta ni kuvute, ulikuwa wenye kasi na mchezo ambao ulitawaliwa na ushindani wa hali ya juu hasa kutoka kwa vijana wadogo wa TMA ambao walipata fursa ya kucheza na Singida Black Stars kutaka kuonesha umahiri wao na kile ambacho wana uwezo nacho, kitu ambacho kimeinufaisha timu yetu na kimeinufaisha benchi la ufundi kuweza kuona madhaifu ya kiufundi ambayo yanaenda kufanyiwa kazi. Mchezo ulitamatika kwa ushindi wa goli 2-1 ambako magoli yetu yalifungwa dakika ya 73, goli la kwanza likifungwa kwa kichwa cha kikatili sana na Ernest Malonga ambaye alipokea assist tam kutoka kwa Seji Poku, sajili mpya huu, na kufanikiwa kuiandikia goli letu timu yetu goli la kwanza. Lakini goli la pili halikuchelewa sana, dakika ya 79, dakika za kuelekea dakika za jioni, mchezaji wetu Arthur Bada alifanikiwa kuifungia timu yetu goli la pili la ushindi ambapo alipokea usaidizi kutoka kwa Ernest Malonga, assist moja tam pia ikamkuta Bada katika eneo la hatari na kuweza kutia nyavuni. Ni mchezo ambao licha ya kwamba ulikuwa ni wa kiufundi, lakini ulikuwa ni mchezo ambao ulitawaliwa na burudani kwa sababu timu zote mbili zimekutana. Ni timu ambazo licha ya kwamba tunawazidi kwa kiasi kikubwa sana, kwa daraja kubwa sana TMA FC, lakini walikuwa na shauku ya kuonesha uwezo wao kama ambavyo nimesema na kutupa challenge nzuri. Kwa hiyo kwa mashabiki wa eneo la hapa Arusha ambao walifika kushuhudia mchezo huu walipata burudani, na sisi kama timu licha ya kwamba mchezo ulikuwa na kiufundi, lakini heshima ya Singida Black Stars ililindwa na kufanikiwa kuondoka na ushindi. Sasa ratiba ya leo ilikuwa ni hivyo, lakini ratiba iliyoko mbele yetu tarehe 28 tunatarajia kuwa na mchezo mwingine wa kirafiki. Timu yetu itashuka tena dimbani dhidi ya Mbuni FC, nayo ikiwa ni ya hapa Arusha inayoshiriki ligi ya Championship. Mchezo utakaochezwa saa 10 jioni, na huu utakuwa ni mchezo wa mwisho wa kirafiki wa kiufundi ambao mwalimu anauhitaji kwa ajili ya kufanya maboresho madogo kabla hatujavunja kambi tarehe 30 Januari na kuanza safari ya kurudi nyumbani Singida kujiandaa na mchezo unaofuata wa ligi kuu tarehe 7 Januari, tarehe 7 Februari kumradhi, dhidi ya Kagera Sugar. Kwa hiyo kwa ratiba ya hapa Arusha inaenda kutamatika tarehe 30 na baada ya hapo tutaanza ratiba sasa kutokea nyumbani Singida ambako tayari mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara utakuwa umeshaanza na sisi tutakuwa tuko tayari kwa ajili ya kushiriki, kwa kuendelea kushindana. Eti kushiriki. Singida Black Stars sio kushiriki, ni kushindana bana. Lakini tutaendelea kutoa taarifa zaidi kwa sababu zipo taarifa za majeruhi. Baadhi ya wachezaji wetu katika kipindi hiki cha maandalizi wamepata majeraha kidogo, taarifa zitafuata, lakini kimsingi leo hilo ndo lililojiri kutoka Singida Black Stars na mambo ni shwari, kila kitu kinaenda vizuri. Alhamdulillah, tutazidi kufahamishana. Asante sana.